Baridi sasa hivi vipi Dodoma?
Ah, ipo.
Ipo
Ipo sana.
Ipo hatari.
na upepo au ni baridi?
Ni baridi tu, baridi kali.
Ni baridi tu.
Mm.
Upepo bado mwezi wa 9 huu.
Ah, mwezi wa 9 ndio inakuwa
Mwezi wa 9 na 10 vumbi.
Yaani hapa
vumbi.
Vumbi vibaya sana.
kuanzia saa 10
Eh?
Mm.
masaa haya.
Mm.
Ah.
Ah.
Kwa hiyo unayetoka huku uogi.
Eh.
Uogi.
Mm.
Eh, Dodoma na imejengeka sasa hivi, inaendelea inajengeka sana.
Ah, inaendelea. Kwa kweli inajengeka.
Ah, sasa hivi pale mji wa serikali.
Mm.
Ai,
Wanajenga kwelikweli.
Ah, Dodoma inajengeka.
yale magorofa yale wanayojenga yale.
Mm.
Sasa hivi wanafanya mwisho mwisho,
Ah, wanamalizia malizia.
wanamalizia.
Hello. Nipe muda kidogo. Unachoweza kuniambia mwili wako kwa sasa, wewe mwenyewe ukijifanyia tathmini, una nini unaweza ukazungumza?
Kwa kweli mwili wangu sasa hivi uko vizuri,
Uko vizuri?
yaani uko vizuri
Mm.
kwa kweli, yaani sina muda ambao nasema muda fulani mwili unauma.
Mm. Mm.
Mwili unauma, labda tuseme ukinywa dawa kali inapoingia mwilini ndio unaisikia, lakini kama sio dawa hata kidogo.
Mm. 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 Mhm.
Na hata dawa mwanzo ilikuwa inauma kweli kweli, lakini sasa hivi haiumi, unaiona inatembea tu mwilini.
Mm. Mm.
Inaweza ikafika ukaona imebana kifuani, ukaona imebana mgongoni, na nilikuwa natembea namwambia kwamba eneo ambalo limebakia la mwisho dawa inakinywa tu saa chache imefika, yaani kwa ndani kabisa kama kwenye moyo, yani ndani kabisa.
Mm. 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 Mm.
Lakini hizi sehemu zingine zote hamna.
Mm. Okay.
Mm.
Mhm.
Nalo kwa kipindi kichache tu basi inakuwa hamna.
Mm.
Kama hivi sasa hivi nilikunywa dawa saa 11
Mm. Mm. Asubuhi.
asubuhi kwa sababu ya safari na kwa sababu ni ya mwisho mwisho.
Mm. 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 Mm.
Ilipofika saa 4 ile dawa ikawa haionekani hata mwilini.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama masaa haya hivi, yani hamna shida.
Mm. Okay.
Mm. Zamani ile nilikuwa nashindwa kupandisha ngazi, lakini hata nikipandisha nakimbia wala haina shida.
Eh. Eh.
Na kipindi kile ilikuwa nikiongea napaliwa na kikohozi.
Mm. Mm.
Sasa hivi hamna kabisa.
Mm.
Yaani hamna, yaani mwili uko vizuri.
Mm.
Mm.
Okay.
Japo yani natakiwa, yani ndo sasa nasema sasa nitakuwa nipate nguvu kubwa ya kunywa dawa.
Mm. Mm.
Kama nipate nguvu.
Hivi unataka tena kuendelea kunywa dawa?
Naogopa sana.
Huyu bwana wakati unaanza naye ilikuwa neema ya Mungu. Hofu ilikuwa juu sana.
Alafu sasa nyumbani, yani bora nikishinda.
Eh, hofu. Ana huu ugonjwa unajua kinachoumiza watu wengi ni hofu.
Eh? Hofu eh?
Mm. Alafu sasa hivi wana hata hizi unajua sijui kwa nini nashindwa kuelewa hata hii mifumo ya utawala wetu.
Mm.
Sijui unajua ukishakuwa bwana mkubwa kile unaloliwaza wewe au unalowaziwa na mtu mwingine unaliona bora lipite tu.
Eh.
Inazidisha hofu. Unajua sasa hivi unaweka ile fingerprint. Sasa ile ukienda sehemu yoyote ile watajua huyu ni positive. Sasa ile itawaathiri sana wagonjwa kwa sababu aibu yake itakuwa open sasa. Unaona? Ndio tatizo kubwa ambalo lipo
Kumbe nikiweka hivi finger point taarifa zangu zinachukuliwa.
zote zote. Kwa hiyo utajulikana tu fulani, hata kujua yuko sehemu fulani tatizo fulani ni rahisi. Kwa hiyo mtu kukujua ni rahisi. Sasa unajiuliza hawa watu huwa wanafikiri kwa sababu ya watu wengine au wanafikiri kutokana wakiamka tu asubuhi, kwa sababu ni bwana wakubwa, basi
Analiona liko mbele yake.
analiona yuko mbele yake haoni tabu kuli.
Ujuzi wa vitu kama hivyo. Anakuwa yeye sio mjuzi.
Mi nafikiri ni ule ukubwa. Unajua ukiwa mkubwa sana unachowaza wewe ndio unachoona watu wengine hawastahiki, ila wewe ndio uko madhubuti.
Kinasa.
Yaani mimi dokta, kingine kimeniathiri sana siku ya kwenda kupima, yule dokta
Mm, mm, mm,
nilikuta anamwambia mke wangu ana wadudu wengi sana, wengi sana, mpaka anatikisa kichwa, na mimi ndo nafungua mlango naingia.
mm,
Alafu sasa ndo kipindi hicho mimi mke wangu alinilazimisha tuhame dhehebu, twende kwenye dhehebu analosali,
mm, mm, mm,
Yeye mwenyewe.
mm,
kwamba kule wataniombea nitapona kwa jina la Yesu. Nami sasa nikawa nasema natakiwa nipate dawa na kuomba, lakini siombe tu bila kupata dawa.
mm, mm, mm. Kwa hiyo mnapishania hapo sasa.
Tukakosana maana
Ukipata ile taarifa ya hospitali
Na maisha ya nyumbani
na huko
na maisha nyumbani na familia, network inakata.
ya familia. Ah, we.
kwanza tukatengana vyumba.
Eh, mm,
Saa zingine hata ukirudi chakula hamna, hata ukiacha chakula, yaani unafika una mawazo ya kuumwa, alafu ndo unakuta ndani amani
mm, mm, mm,
Hakuna amani.
imechafuka.
mm. Ni mbaya sana.
Nikatamani nihame, nilimwambia hata mjomba wangu nijenge tu chumba, nikikosa hela niliuze hili gari nikae tu, kwa sababu ninaporudi nyumbani sasa ndo mawazo yananijaa.
Mm, mm. Yanashambulia.
Yanashambulia.
Mm,
Akaniambia uwe mvumilivu. Nikifika niko kimya. Siku moja nilipewa chipsi na maji siku alafu mimi ndo nimekunywa dawa, nitakiwa nipate chakula.
mm.
Kipindi cha mwanzo tumbo limejaa, dawa nakunywa nyingi, alafu nakuta chipsi.
Chips na maji.
Yaani nawaza nitakuta tu ugali niweke matonge mazito yakae tumboni, mimi nakuta chipsi.
Eh, eh,
Kipindi cha mpito hiki.
Da.
Kipindi kigumu sana.
Da, kwa kweli nasema tu Mungu yupo, kwa kweli alilonipangia Mungu litafanyika hivyo hivyo.
Ukimtegemea Mungu bwana, iko siku atakupa faraja tu, na kuwa
Eh, eh,
Ndio mwenye nguvu.
mvumilivu, na ndio mwenye nguvu.
mm, mm. Na mpaka sasa nikamwambia bwana, wewe huko nenda kasali, viakiba vyangu vya kwenye miradi maana vinazidi kushuka chini, gari limekuwa litembei, hela sina.
Mm, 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 mm,
Sasa na wewe umekuwa kichocheo, ukienda huko kanisani hela zote zinazama.
mm.
Kanipeleka mahakamani anipe talaka. Nikamwambia hakimu, mimi sitoi talaka wala sipokei talaka. Huyu ni mke wangu, kama kwa matatizo niliyo nayo kanichoka, yeye tu arudi nyumbani.
Nyumbani. Siwezi kuingia kwenye hatari.
Lakini ugomvi mimi sitaki. Eh, afu huko nako siku nyingine kaniitia watu, ananiambia huyu hapa, huyu mzinzi huyu, ndio maana anaumwa huyu. Kaniitia kundi la watu. Yaani
Ni kigumu kinapiti, mtu anapitia.
Eh, ugonjwa mbaya sana
hello.
Ni mbaya.
unampitisha mtu kwenye changamoto.
Kwanza umetengeneza hofu ya dunia.
Eh,
Mm. Ah, kwa kweli makubwa nimeyapata, lakini saa hizi nimekuwa siumwi, dawa tu kaa nitakunywa kweli.
mm, mm. Lakini mimi binafsi siwezi nikakushauri utumie zaidi ya dozi mbili.
Mm. Mm.
Tena dozi moja utatumia kwa muda mara moja kwa muda wa mwezi mmoja au miwili, ukae tena mwaka utumie mwezi mmoja, uachane na hii kitu, kwa sababu kwa jinsi ninavyokujua sioni kama kuna changamoto hiyo ambayo ya sema binadamu, ukitizama yale mazingira uliopitia, hujiamini.
Kama
Unakuwa na hofu ile shida na kero.
zile shida na kero.
Sasa unadu bwana, hebu Msigwa upo, ngoja nije. Hiyo sioni kwa kweli, sioni kwa nia safi kabisa.
Hali unaiona nzuri eh?
Kwa vipimo hivi na muda ambao nakufahamu, mimi sikushauri. Sasa ni wewe, lakini mimi binafsi kama niliyofanya haya sikushauri. Sikushauri. Hiyo hela bora ukaitoe kanisani au ukaitoe sehemu zingine au jilie tu. Si